Kwanza ilikuwa ni mechi dume, mechi ngumu, mechi yenye pressure pande zote mbili, kwa sababu ni aina ya mechi ambayo Ken Gold amepania kumzuia Yanga, afu Yanga anamwambia mimi siwezi kuzuiliwa na wewe ni mtoto mdogo. Oya, hiyo ilikuwa ni kipute, piga nikupige. Ken Gold ameng'ang'ania. Ken Gold kaeka gadi, unapiga ngumi anakuambia wewe ni uwe hapa sitoki. Oya, Ken Gold bana wamekaza. Ukiangalia kwenye mechi zilizopita walivyokuwa wanacheza na ukiangalia walivyocheza leo, leo wameingia kwa discipline kubwa. Kwanza Ken Gold ameamini kwamba anaenda kukutana na timu kubwa, timu yenye maavieta wengi. Maana kuna wachezaji pale Yanga wanakimbia kama avieta. Ukimchukua Shedrack Boka akiwa katika movement zake ni kama avieta anavyounguza hela za Watanzania, anavyotembea ile spidi. Avieta anavyotembea ile spidi, na ukimwangalia Shedrack Boka unaweza kusema ah, mbona hawa kama ni pacha hivi. Ukimwangalia Clement Mzize anavyotembea, I say unasema kweli hii ni avieta iliyochangamka. Kwa Ken Gold kwa adabu, kwa kumheshimu Young Africans, amepata kipigo kidogo ambacho akitoka yeye mwenyewe anavimba kwamba leo nimekutana na mwanaume lakini kwa mbinde.
Ila kaumia.
Kaumia. Anasema kama Didi lakini kwa mbinde.
Kauli ya kocha Miguel Gamondi ambayo alizungumza muda mrefu kidogo kwamba msimu huu wanaweza kupitia mateso hata kama watashinda, lakini watapitia kipindi wakati mgumu sana. Kwa hiyo moja kati ya kuthibitisha kauli hiyo ni mchezo wa leo.
Unajua sometime kuna ukweli ambao inabidi tuzungumze. Unajua kuna wakati ugumu wa mechi Yanga ndio anausababisha, kwa sababu ni aina ya timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi. Yaani kwenye mechi moja ukiambiwa kwamba imetengeneza alafu shangaa. Yaani ni aina ya timu ambazo inatengeneza nafasi nyingi na ni nafasi ambazo hawazi. I don't know wamekutwa na kitu gani. Yaani zile 7 5 6 kama wataendeleza ni kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi. Nafasi nyingi wanakosa, wanaenda kuwapa heshima magolikipa. Yaani ile wanaenda kuwapa tano kipa, wanapa umaarufu magolikipa. Imekuwa ni aina ya timu ambayo inatoa umaarufu sana kwa magolikipa. Leo goli kama mimi naambiwa chagua man of the match wawili, taanza na Shedrack Boka, wa pili atakuwa ni yule Chanel ya goalkeeper Ken Gold. Kasevu nyingi, na sio kwamba ni uimara, wanakuwa baadhi ya wachezaji wakifika pale kwenye box wanakuwa na pressure, wanapiga kipa anacheza, wanapiga bila maarifa, kipa anacheza. Yanga anatengeneza nafasi nyingi sana. Laiti kama ingekuwa inatumia nusu ya nafasi wanazozitengeneza this time, Yanga huu msimu angefunga goli karibia 50 au 100 au 300. Msimu huu angeeneza kabisa, kwa sababu anatengeneza nafasi 10 12 kwenye kila mchezo. Just imagine nafasi 10 12 unafunga labda goli tano, unatumia nafasi tano katika 10, nusu ya nafasi. Angekuwa na uwezo wa kutengeneza magoli mengi, lakini nafasi nyingi wanazozipoteza zitakuja zitawakosti baadaye kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu Singida ana alama 12, Simba hajapoteza mchezo na Yanga hajapoteza mchezo. Au hizo ni timu ambazo katika akili yangu naona kabisa zinafukuzana. No matter kita happen kipi baadaye watakapokutana, mafuta na maji vitajitenga, lakini this time hizi nafasi ambazo wanazopoteza da Young Africans, kiukweli milo inaniuma sana, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi kubwa, wanatengeneza nafasi, watu wanafeli kuzitumia. 100% iko wazi.
Sasa ukisoma kwenye comment hapo chini, kwa nini wewe ni shabiki wa Simba MCHOME, leo inakuuma Yanga wanapopoteza nafasi?
Unajua iko hivi, mpira unamwona kafalo labda Shedrack Boka katoka na mali nyuma katembea nayo. Katembea nayo. Afu kampigia V pass Max Nzengeli. Unaona Max Nzengeli karibu tua. Kipa amecheza.
Kumbe kinachokuuma wewe ni ile shughuli ambayo mtu anakuwa kaifanya.
Mtu anafanya kazi ngumu na kubwa. Ukimwangalia Shedrack Boka mwanangu, kazi anayoipiga uwanjani na aina ya matokeo anayopata ni tofauti. Kuna watu wanafanya kazi kubwa lakini matokeo yanakuwa madogo. Wai wananchi, wapi mnafeli?
Sasa kama nilivyosema, ukisoma kwenye comment hapo chini utakuta zile comment za kwamba kitimu chenyewe kibovu, Yanga hawana timu na nini. Wewe sasa kwa mtazamo wako?
Yanga timu anayo, inatengeneza nafasi nyingi. Unajua kwanza kutengeneza nafasi ni kitu kingine na kukosa magoli ni kitu kingine. Sio kila timu ina uwezo wa kutengeneza nafasi. Nakupa mfano timu yangu mimi Simba Sports Club, hatuna uwezo wa kutengeneza nafasi kama anazotengeneza Yanga.
Simba tunapata ushindi, lakini tunaona katika mechi zimetengenezwa nafasi 4, 2 goli. Yaani Simba tuna uhakika wa kutumia 50% ya nafasi zinazotengenezwa. Yanga wanatengeneza nafasi nyingi kweli kweli. Unajua katika dakika 90 ukihesabu Ken Gold dakika alizomiliki mpira hazifiki dakika 5. Yaani katika zile dakika 90 ukichukua zile sekunde 2, sekunde 5 alizomiliki Ken Gold mpira, ukizijumlisha dakika 5 waenezi. Sasa unachezaje na timu kama hiyo alafu unapata ushindi mwembamba kiasi hiki?
Kwa kinachohukumu Yanga ni nafasi wanazozitengeneza na kuna bora uwanjani.
Hey, wako vizuri sana. Yanga ni timu bora kweli kweli, yani huwezi kuwakosoa. Sasa why hapa mbele? Kwa sababu nafasi wanazotengeneza ni nyingi. Umeelewa? Timu kama Ken Gold muda wote amekagadi, yani yeye hafungui hapa. Ushanisoma. Na Yanga walikuwa na watu wenye uwezo wa kufungua wale mabeki. Yaani kuna wachezaji wamepata nafasi hadi unajiuliza hau umekosa hapo. Ushanisoma. Kwa hiyo mimi nadhani hata ili Master Gamondi kaliona ana kazi ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi. Na hata na hili swala shehe kulizungumza, wanapoteza wachezaji wake nafasi nyingi na sio uongo. Yanga anatengeneza nafasi nyingi hadi unajiuliza kipa hau unakosa goli. Kwa hiyo wana kazi nyingi ya kufanya kuconvert zile nafasi kuja kuwa magoli. Olo ni olo, ni viwanja vya mikoani, sifa zao zinajulikana.
Umeitaja timu yako kwa maana ya mnyama Simba Sports, lakini pia tuwachukulie watu timu nyingine kama Azam FC. Kwa hiyo kama endapo Yanga angekuwa anatengeneza nafasi chache kama wanavyofanya labda timu zingine, ina maana hii lawama au mshangao wa Yanga kukosa nafasi usingekuwepo.
Kama Yanga angekuwa anatengeneza nafasi chache na anashinda goli moja, lawama za nini?
na anashinda goli moja kama
Kwamba tunatoka kidumu. Lakini unaangalia sasa, kashinda goli moja, akatengeneza nafasi 10. Kashinda goli mbili, katengeneza nafasi 13. Kwanza mimi niwapongeze viungo wao, wana uimara wa kutengeneza nafasi, lakini zile nafasi nyingi zinapotea. Nafasi nyingi ambazo wanatengeneza Yanga zinapotea. Ukifuatilia mchezo uko hivyo, lakini ni timu nzuri na ni bora kwa sababu yani kuwa na watu wenye uwezo wa kutengeneza nafasi katika mchezo ni jambo la kujivunia. Yani hao marekebisho ya kufunga ni marekebisho madogo madogo, kwa sababu viwanja vya mikoani matatizo yake yanajulikana, viwanja pichi mbovu, unapiga pasi hapa inaenda huku, lakini Yanga ana watu ambao wanakufikishia pasi kwenye mguu. Ukiangalia aina ya magoli waliokosa leo, pasi zilikuwa zinafika miguuni. Ushanielewa? Kwa hiyo ni marekebisho tu madogo madogo. Kama kuna kamati za ufundi zikae tena chini, zitegue mitego wanazotegwa. Mimi naamini kabisa zile ni kamati za ufundi. Wakae chini na kamati zao kama wanazo, kama hawana wazitafute. Kwa kweli nafasi zinazopotezwa ni nafasi clear kabisa chance.
Sasa ukiangalia namna Yanga anavyocheza ile style of play yao wao kama Young Africans, mna mchezo wa ngao ya jamii Oktoba, kwa maana ya kwamba mwezi unaokuja. Nyinyi Simba ukiwatazama timu yako jinsi ilivyo, ukiwatazama Yanga style yao ya uchezaji.
Ile sio ngao, ile ni mechi ya kawaida tunakutana nao. Lakini ukiangalia kwa aina ya utengenezaji nafasi, Yanga akikutana na Simba anakuwa na spirit tofauti. Tusije tukajenga imani kwamba Mzize anapiga golikipa amecheza wa Ken Gold, kwamba akicheza na Musa Kamara, Musa Kamara atacheza vile. Wale magolikipa wana tabia ya kujiuza, wachezaji wana asili ya kupania mechi. Wanapokutana na hizi timu kubwa wanakaza, hawalegezi. Umeelewa? Wanapambana kweli kweli.
Nisipoonekana kwenye mechi ya Yanga
Taonekana wapi? Nani Mtanzania gani ana muda wa kuangalia Ken Gold anacheza na Mtibwa? Labda Mtanzania wa Dar. Mtanzania anayekaa labda Singida huko, Mtanzania anayekaa Kigoma, Mwanza, hawana muda wa kuangalia Ken Gold akicheza na Kagera Sugar. Kwa this time ambao Ken Gold anacheza na Simba au Yanga, Watanzania wengi wanaitazama ile timu. Kwa kila mchezaji anatamani kuonekana amezuia Aziz Kaba Pacome, amezuia pasi ya Chama, pata credit goalkeeper. Amepania mechi, nafasi ambazo Yanga wametengeneza amezuia asiwe magoli.
Kwa hiyo Ken Gold, wachezaji wa Ken Gold leo ni kwamba walikuwa kazini, lakini pia walikuwa wanatengeneza mauzo yao.
Wale walikuwa wanatengeneza attention kwa mabosi, attention waonekane kwa mashabiki kwamba hata siku kisikia labda yule goalkeeper kasajiliwa Azam, huwezi kushangaa kwa sababu amefanya kazi kubwa sana Mechi ya Yanga, umeelewa?
mechi ya Yanga.
Lakini ukimwona yuko Simba huwezi kushangaa kwa sababu kafanya kazi kubwa mechi ya Yanga. Kwa hiyo wachezaji wanapocheza na Yanga wanaipania.
Kwa hiyo kupania kwao na Yanga anavyopoteza hizi nafasi, tunaendelea kuwapa kiki na umaarufu wachezaji wengine.
Kinachoendelea kwa sasa nchini, ukiacha hii michezo ya ligi, kwa maana kwamba ligi inaendelea, mchezo ambao unasubiriwa ni mchezo wa ngao ya jamii, kama nilivyosema, mchezo wa Simba na Yanga. Watu wanaangalia performance ya Simba kwa sasa, inaangaliwa ubora walionao Yanga ambao wameshaonyesha misimu kadhaa nyuma. Unadhani kwa ubora ambao nyinyi Simba, sasa mimi nazungumza na wewe shabiki wa Simba, ubora mlionao nyinyi Simba na Yanga hii kwenye huo mchezo wa Oktoba, mtawaweza?
Yaani kwanza kuna wachezaji ambao hatuwezi kuwakaba hata dunia igeuke juu chini. Hatuna mchezaji mwenye uwezo wa kumzuia Shedrack Boka Mayday Mayday. Mchezaji namba anaocheza Shedrack Boka anacheza Kapombe, anacheza Shoma, nani Mohamed Hussein. Na katika wale wachezaji sijaona mchezaji mwenye energy na speed ya kushindana na ule mshikaji. Sijamuona. Kwa hiyo cha kwanza. Cha pili, sijaona mchezaji mwenye uwezo wa kumzuia Aziz Ki asiyafanye yake uwanjani katika viungo wale pale kati. Cha tatu, kwa golikipa tulionaye Musa Kamara ni mzuri, lakini ni golikipa wa timu ndogo ndogo. Unapokutana na timu kubwa ni golikipa wa kawaida. Ukimwangalia, nakupa labda mfano mdogo. Kapata umaarufu kwenye mechi ya Al Hilal Tripoli. Ukiangalia Al Hilal Tripoli iko nafasi ya 68. 68 Afrika. Kwa ni timu ya kawaida, ni timu ndogo. Umeelewa?
Al Ahli Tripoli hii ambayo mmeifunga juzi wako nafasi ya 68.
68 Afrika. Kwa hiyo kesho kuna mchezo dume kabisa wa Simba na Azam.
Ngoja kwanza kabla tujaendelea. Kwani ukiwatazama Al Ahli Tripoli wale Waarabu mliocheza nao nyinyi kwa hapa Tanzania, kwa unaweza ukafananisha na timu gani? Kwa timu ambazo zinashiriki ligi hii.
Labda No, Kagera Sugar.
Ni kama Azam.
Azam wako mbali kidogo. Kagera Sugar. Mimi nawafananisha na Kagera Sugar, wana nkurunkumbi. Ni wadogo. We nafasi ya 68. Nafasi ya 68 ni timu ndogo, biashara pale Katamba. Chuma mbili Waarabu wale.
Sasa biashara alishinda.
Chuma mbili. Akashindwa tu nauli ya kwenda kule, akawa ametolewa kisheria. Kwa hiyo ni timu ya kawaida, ni timu ndogo, huwezi kumpa hivyo hivyo hivyo. Ni kawaida. Kwangu mimi nimeona ni kawaida.